What up, what up, what up, good people? Hii ni Nyota ya Almasi imedunda area. Nashukuru kwamba mmekuwa pamoja nasi. Leo kidogo pia Spiritual Princess yuko pamoja nasi, bado yungali mlimani. Shughuli zimekuwa kemkem mob sana, lakini nashukuru kwamba wiki imekuwa poa. Na kwanza mimi kwanza ilinibamba sababu jana ilikuwa ni Father's Day na ni siku ambayo ya kushabikia sana, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu. Leo niko na mgeni, rafiki yangu anaitwa Hillary na atatuambia ni nini hasa ambao tutakuwa tukizungumzia leo. Tunazungumza kuhusu masomo ya degree katika vyuo vyetu vikuu. Hiyo ndio hadhi, ni mambo ambao kila mzazi mahali aliko angependa mtoto wake aweze kufikia katika hiyo kilele cha mafunzo ama masomo. Na hata katika mitandao ya kijamii kumekuwa na tetezi na mazungumzo mengi kuhusu wengine kama walienda kusoma ama hawakusoma, mambo kama hayo. Na ndio nikaona kwamba ni vyema tuweze kuleta kijana mmoja ambaye tayari amepitia, ameweza, Mungu amemjalia akaweza kufika mahali hapo, na atatuelezea changamoto gani ambazo alifikia ili aweze kufika mahali aliko, na si mwingine atajitaja mwenyewe. Na kabla tujafanya hivyo, kama kawa, wale ambao wameingia kwa nini leo, ni vyema waweze kusubscribe na pia wa like show, na zaidi waweze kufinya hiyo notification bell, ndio saa zile tunaenda hewani, kama umesahau unakumbushwa kwamba tuko hewani na kuna show kali kama hii leo, ni moto kama pasi, na kijana mwenzetu hapa Hillary ataweza kutukariria yale mambo ambayo amekuwa pitia. Lakini kama kawaida tutaanza na maombi. Mnaelewa kwamba Most High ndio ametujalia tukaweza kuja, si bidii ama hekima. Huyu ni waule wenu Bazu Wise Man, na anawapenda nyote na anawaalika kwa hii show ambao tumeandalia leo. Hebu tuende mbele zake Bwana. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, mara tena tumekuja mbele zako, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Tazama Mfalme, umetujalia mara tena kuweza kuja kwa hii show, tunakushukuru hata kwa producers wetu Nick na Bihum na director wetu Jackie na pia mama yetu Naomi, tunawashukuru kwa hao wote kwa vile ambavyo umeendelea kuwajalia na kuwalinda na kuwakinga. Sasa tunapoanza show, tunaweka watazamaji wetu mkononi mwako na hata na sisi tunaomba kwamba uongoze na kumiliki yale yote ambao tutakuwa tukifanya hapa, na hasa Roho wa Mungu awe pamoja nasi, aanze pamoja nasi, afulize hadi tutakapofika tamati. Sifa na utukufu itakuwa ni zako, na ni katika hilo jina kuu na takatifu Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amen, amen, amen. Karibu Hillary.
Pleasure.
Hebu tutajie jina lako na labda mahali umetoka, ili watu waweze kujua mgeni gani huyu ambaye nimeleta kwa show. Karibu.
Okay, thank you sana, Mr. Basu, for welcoming me to this show.
Yes.
My name is Hillary Kibet Kiprop. I was born in Salawa Division in Baringo County, Baringo Central, transferred to Elgeyo Marakwet County, joined the school in Elgeyo Marakwet County, Menone Primary. From Menone Primary, joined the Lelboinet Boys. In difficulties, I completed at Moscow Secondary School.
Okay. And maybe you could be having, labda una marafiki kule hizo shule zote ambao ulipitia. They could be watching, labda wanatazama hii show, because najua kwamba you be sharing with them. Maybe you could just say hi to them and wish them well.
Okay. First of all, I'll greet our family of Parmos and Samoja's family, wherever they are, all the way from Uasin Gishu, Kitale, Elgeyo Marakwet, Baringo, and other parts of Nakuru.
Yes. Yes. Yes.
Okay, I'll greet my friends, my church friends, Edwin, Mela, Rispa, Ruth, and Cynthia, and all those youth we are together at ACK St.
Yes. Okay.
Barnabas Menone.
Okay.
And all the youth of Soin Missionary Parish area, I greet you all wherever you are.
Yes. Yes.
I greet Desmond, Dismas, James, and Davison Njoroge, our schoolmates we attended in high school.
Yes.
Greet you all.
Okay.
Men, feel strong.
Asante. Hiyo ni shout out za Hillary kwa wale ambao aliweza kusoma na wao. Sasa nataka kukuuliza Hillary.
Yes.
Kabla uje katika chuo kikuu ulitoka kule nyumbani.
Yes.
Nini hasa ilikuwa kwa fikra zako ukija kwa chuo kikuu? Najua ukiwa pale nyumbani wazazi walikuwa wanakuambia ng'ang'ana, soma kwa bidii, sababu nataka uweze kupata shahada ya degree. Nini hasa ilikuwa msukumo wako na ikaweza kukuleta katika university? Alafu baadaye utakuja kutuambia mambo gani ambayo uliyapata wakati ulifika kwa university.
Okay. When I was young boy, I admired so much to be an engineer.
Yes.
But so upon reaching Form 3, I changed my point. When Bishop Cornelius Korir, the current diocesan of Eldoret, ACK Diocese of Eldoret, visited our school, he advised us that we should be the championing of the peace.
Okay.
And that was the day I changed my career point in my mind that I should be the front line of peace.
Yes.
And in looking upon the war at our Kerio Valley, Kerio Valley is a beautiful land.
Yes, yeah.
Everyone wishes to cultivate it. There are many things in that land, but it is a land of war, land of blood.
Ndio. Ina Vita mingi.
That was the day I changed my career to become a criminal investigator.
Ndio.
Why? To get these gangs who have ganged themselves behind. They wanted to let back our place.
Kweli.
My expectation
Yeah, wakati ulitoka nyumbani, ndio.
when I was applying this course, I applied three schools. One,
Umesema ni criminal investigation.
Yes.
Unataka kufanya utafiti ama uchunguzi wa kwamba mbona watu wanajiingiza katika hali ya jinai na mambo kama hayo. Na hasa pande ya Kerio Valley, unaona vijana ambao wana nguvu wangefanya kazi, wajikimu kimaisha na kulima mashamba ili tuweze kupata mahindi, lakini sasa wameingizwa kwa njia ya kuwa na ile uhalifu na kufanya vita. Ndio. Sasa hiyo ndio baada ya baba askofu kuja akawaambia ni vyema nyinyi muweze kuwa katika kipaumbele kuweka amani.
Yes.
Na nashukuru sana. Tuko katika hali ya siasa.
Yes.
Na vijana wanatumika kwa hali mbaya, lakini haya tutayazungumza baadaye. Hebu tuendelee.
Okay, kwa maana hapo niliposikiza hapo, I took a time, a deep breath, and decided in my mind that this is the point I should go to be example to the others for tomorrow.
True. Oh, wow.
I went to a cyber here in Nairobi.
Ndio.
I was sitting at Ruaraka GSU headquarters. I went into a cyber near Naivas. I applied for a school. I applied for three schools. Pwani University, KCA University, and another school in Masinde Muliro University.
Pwani, yeah. KCA, Masinde Muliro.
But upon those, I managed to get KCA.
KCA, asante.
I thank God KCA offered me this course, and I joined in May. I never joined in September. I joined in May 2019. And then I did one module. After, on August, we closed. Then we opened in early September. I joined that module being still in school.
Yeah.
Then on December, when we closed for December, We were going for home December holiday.
Mwezi wa 12, yeah. Likizo hiyo.
I was running out of financial problem. And so when you know you are asking parents, "Send me this thing, this, this, this."
Na unajua ile hali yao wako nayo pale nyumbani.
They have a lot of hard things at home.
True.
I came back and called to my lecturer, Mr. Ezra Pepper, ask him, "Could I have a part-time class?"
Yes.
Then he told me, "Yes, you can have. It is cheaper compared to full-time classes."
Kweli, yeah.
Then
So that's an option.
Tuweze kuelewa, since we are talking about, tunazungumza kuhusu mafunzo ya chuo kikuu.
Yes.
Ni vyema yule ambaye anatutazama aelewe kwamba kuna, ukiwa pale katika chuo kikuu, unaweza pata njia nyingine ya kuweza kupata mafunzo yako.
Yes.
Na umezungumzia njia kubwa kwamba kuna ile full time, ile unaanzia asubuhi hadi jioni, Lakini kuna ile ya masaa, labda unafunzwa aidha saa 8 ama jioni, na hiyo ndio uliweza kuingia katika hiyo hali sababu ya kuwa na ule upungufu wa kifedha.
Hadi jioni. Ya kifedha.
Kwa hivyo tunataka kuambia nini yule ambaye anatutazama? Ndio, kweli, karo kidogo inaweza kuwa iko juu, lakini hiyo sio mwisho.
Yes.
Bado kuna njia mbadala ambayo Hillary ametuelezea. Kwa hivyo tuelewa pale, kama wewe unapitia hiyo hali wakati huu, na hasa wazazi ambao wako na watoto katika vyuo vikuu, hebu jaribu njia mbadala, na ni vyema wewe uweze kwenda, ulienda kuongea na mwalimu.
Yeah.
Na yeye ndio aliweza kupatia hiyo njia mbadala.
Yeah.
Karibu.
Yeye he told me that do this.
Yes.
You can enroll yourself, you can continue doing online classes, but it will cover a long semester. You'll be doing four semesters in a year.
In a year, yeah.
And I told
Lakini hiyo si hoja, sababu kidogo muda upo, pesa ndio kidogo imepunguka.
So you have a lot of time, But it requires you to manage and put structurize your time for you to concentrate in these two fields.
True.
Me requiring to study online and part-time classes is that I had a dream of doing hawking. Then I started a small business to maintain myself because financial problems is the greatest problem in university.
In the university, kweli.
I started a project of selling these soaps.
Oh, kuuza sabuni.
Yeah, started a small business.
Ni hii sabuni ya maji ama ni hii ya Hand wash.
Hand wash, hand wash. Started, and then I'm going for to do something small in these small companies. You're going to offload things, doing things. Until the day someone, when I was in Henkel Limited, Someone called.
Yes, Henkel, yeah. Oh, ulienda ulibisha huko ukitaka, ukienda ukichuuza hiyo sabuni kwao, mtu akakuona.
Someone saw me here at Ruaraka. That was the SC Johnson's in front there.
Yeah, yeah.
And he told me, "Young guy, there is a job offered here.
Yes.
Could you even work at night?" And I told him, "Yes, I can work." He told me, "You should serve me with something small."
Yeah.
I told him, "I don't have anything small." Then I changed my mind and say, "If this job is for money, this is not a godly job.
Yeah.
Let me leave it."
Kweli. Kwa hivyo msimamo wako na imani yako ilikufanya usiingie katika hiyo hali ambayo ulikuwa unaingizwa, kwamba ulikuwa lazima upeane kitu kidogo.
Yes.
Kwa hivyo imani yako ilikukataza.
Yes.
Asante.
Okay, I changed my mind, then I continue with this small, small business, Selling these soaps, taking credits, these carpets I was ordering from some guy from Dandora, brought me, and then I sell to my colleagues who were staying in an hostel.
Ndio. Ndio.
But remember, our school do not have hostel. We use private hostels that are organized in partnership with the school. So in that regard, I got some financials that I managed.
Yes.
Start. And another advantage I can add on online classes is you can study in your home.
Yeah, kwa nyumba yako tu.
Yeah, you can study in your home. What you need only is to have an internet. And to acquire internet, You only need to buy a MiFi.
Internet, hiyo ni mabundles hiyo.
That will cost you that 500. And you pay 1,000 monthly Safaricom.
Kweli.
And that will help you to access everything.
So much.
Every month paying 1,000 is much cheaper compared to paying a house here in Nairobi. You are paying 4,500. So if you calculate 4,500 times 12, that's equivalent to like 50,000.
True, true.
And you could have saved those money and stay at home and study.
Oh, yeah, and study. And online is everywhere.
And online is everywhere.
Asante. Umezungumzia jambo muhimu sana, lakini tutaweza kufanya muhtasari wa hayo mambo. Lakini nataka kukuregesha nyuma and wakati nakuregesha nyuma na nataka turudie pale ambapo ulisema kwamba Kuna ule mtazamo ulitazama ukitoka, ulisema kwamba ulitamani kwenda chuo kikuu.
Yes.
Mtazamo wako ukiwa pale nyumbani na sasa umekuja mwenyewe, umesema kwamba kuna mambo tofauti ambayo ulipata. Ni yapi hayo? Hebu tuelezee.
Okay.
Kuna mambo ulipata tofauti na kuna vile ulimudu. Hiyo ambao unasema ulianza kuwa mchuuzi wa sabuni na mambo kama hayo. Lakini ukitoka nyumbani, fikra vyako ilikuwa ni namna gani?
Okay. Mi nikitoka nyumbani, I was seeing that when I get to university, I'll get a smooth life where I will be studying, free life, controlling myself. No one is I have a lot of freedom behind me.
Umepata uhuru sasa.
I'll do whatever I want to do.
You want.
And I'll read to study. I'll study hard.
Na nini hasa ulitamani kufanya ukifika university?
One thing, I wanted to explore this place of Nairobi.
Hapa Nairobi, ulikuwa unasikia tu hadithi ya Nairobi, mambo.
Yes.
Nini hasa unaweza sema moja, mbili ama tatu? Unajua unazungumzia kwa wanarika.
Okay. One thing, when I came to Nairobi, one thing I wanted to know, what is going on in this Nairobi. One another thing is, how do people correlate in Nairobi?
Yeah. Oh, ulikuwa unaona watu wanaenda hivi hivi unashindwa hao watu wagongani.
Yeah.
Mbona wagongani? Kila mtu ana shughuli yake.
Yeah, and you see even people in Nairobi, there are many. And I was asking myself, why these people not even hawaishi? These people are many. Several times I see these people. Because when we came for a tour in Nairobi, some year, let me take you back. Some years back in 2014, we were brought to Nairobi.
Sawa, karibu. 2014 mlitembea hapa Nairobi. Kutoka huko nyumbani.
Kutoka nyumbani. I was in class 8 at that day. So many people in Uhuru Park. That thing
Pale bustani ya Uhuru Park.
People was living.
Kuna watu wengi.
And I say, "This town holds this many people." Even me one day, you know how it is for someone when they say you are in town, you will be feeling good and great.
Ukasema hata mimi siku moja natamani kufika hapa, hata mimi niwe kama hawa.
Yes.
Lakini sasa ulifika, lakini ukaona ile mambo ulidhania ni magumu, ni tofauti sana na ile ulifikiria.
When I came, first thing I felt about first one week in school, I felt what we call homesickness. You're feeling that you are so lonely. It is hard for you to make relationship in school, yani friendship relationship, Urafiki.
Ulitamani kurejea kufanya urafiki. Ilikuwa ni vigumu sana.
Very hard because you do not know anyone, you do not know even how to start to speak to such person.
Kwa hivyo kabla nikatishe Hillary, ni kwamba wewe ambaye unawania kuja hapa uelewe kwamba ukija Nairobi kuna hiyo changamoto ya kwamba ni vigumu kuweza kutengeneza marafiki.
Yes.
Kwa hivyo ujitayarishe na mbinu za kuweza kutengeneza marafiki, na nadhania Hillary atatuelezea ni jinsi aliwezaje kujimudu na ilimchukua muda gani. Ya pili ni kwamba amesema kwamba mambo hayakuwa vile alifikiria. Alidhania kwamba yatakuwa ni raha mstarehe, lakini vile alidhania ni raha mstarehe akapata mambo ni magumu sana. Lakini tunaona kama vile alitangulia kutuambia tu wakati tumeanza show ni kwamba aliweza kumudu hiyo hali yake, na katika hiyo hali yake ya kumudu aliweza kuelewa kwamba bado yale malengo yake ya kupata ile shahada ya katika utafiti ama uchunguzi wa jinai bado ingeafikia bila ya kuzuiwa ni zile changamoto alikuwa anapitia za kukosa pesa, kukosa ajira na mambo kama, na pia hata kuwa kwamba yeye yuko peke yake. Kwanza mwenyewe amesema kwamba alijihisi mpweke sana mpaka akatamani kurudi nyumbani.
Kabisa.
Haya, asante, karibu. Hebu tuelezee kidogo.
Okay. In that regard, for you, when you feel lonely in school, you may lack some things that you don't know even how to shopping centers where there, you don't know where to start. Feel that you are in your own world, but there is no one near you. Then you feel that it's better for you to return back home to get that courage that you have with people you know everywhere.
You feel that you know Nairobi, with the people scare us that you will be stolen in Nairobi. And in fact, I have been done, I have been washed in Nairobi, so I know.
Oh, umeshikwa ni hao watu wa wash wash.
Yeah, I've been washed two phones and some things around River Road there.
Okay. Oh, pole, pole, pole. Kwa hivyo pia ni jambo pia ya kuambia vijana wale ambao wanatoka nyumbani, those of us wale ambao wanatuwatch huko pande za Uasin Gishu, au wametoka nyumbani wanakuja, jihadhari sana ukiwa Nairobi, tafuta ule ambaye amejanjaruka hapa ndio aweze kutembea na wewe, ndio uweze kulindwa kutokana na hao ambao wanalima mahali ambapo hawajapanda.
Okay, and Mr. Pasu, there is something you should add on it is
Yes.
There is this platform. Let me switch our topic something a bit small and talk of something different for a minute.
Yeah, karibu.
There is this platform they always hold when fresh students, freshers join
Yeah, fresher pale kwa chuo kikuu.
Yeah, there is this online platforms they'll come that offers money. My friend,
Usiguse, usiingie hapo. Yaani kamari eh?
let me tell you, with my experience,
Hebu tuelezee kidogo.
There was a platform called the MDV. MDV platform carries, they Photoshop the heads of the people. Like this is they use Nigerian person, and they register line for Nigerian person. Another one is for outside countries. Then they tell you this is a platform which sells, looks for likes for these small videos. See small videos in YouTube. So you'll be
Sababu unajua vijana wanapenda hii mitandao ya kijamii.
Yeah. So these people enroll people with 2,000 shillings. Then they say when you enroll yourself with 2,000 shillings, you will be earning 300 shillings per day.
kila siku
And in that 300 shillings, you will be doing 10 tasks. 10 tasks means that you are liking 10 videos, subscribe and subscribing. And you screenshot and you upload to the column that they have shown you.
True.
I did those things. I registered myself with 10,000 shillings, expecting that
ile pesa kwanza mzazi amemtolea kutoka nyumbani.
Yeah, that was money I was given, 10,000. I registered
Na labda mzazi ameuza kondoo.
Then I was expecting that I'll be earning 700 per day. If you calculate that 700 until the whole year, because the period is about the whole year.
Yeah, it's a year.
Let me tell you.
Hiyo 10,000 ilienda hivyo.
I enrolled myself today. Then I played for 2 days. When I tried to withdraw this money, this money never came.
Wow.
And this platform, it's a app, by the way. It's a app. Then that app changed to blue at night. Tomorrow when you're trying to open the same app, it's not open.
It has already been imefungwa.
And I had enrolled my own many friends, and then the friends that they had enrolled theirs, it had over 500 people.
Wow, pole sana.
In our school, In our
Pole. Hiyo ni jambo ambalo na ndio sababu kama kawaida Nyota ya Almasi ni show ambao inaerevusha vijana, na maksudi yetu ni kwamba wewe usianguke katika mitego kama hiyo. Na nashukuru Hillary ameweza kuzungumza kuhusu kama mzazi akiwa pale hajui, na vijana wetu wanakuja wakiingia kwa vyuo vikuu hawajui kwamba kuna watu ambao ni walaghai wamewagojea hivi, mafisi wanaitwa. Kwa hivyo ni vyema kwa show hii wewe uelewe kwamba wewe kwanza ambao unanuia kuingia kwa chuo kikuu utapata watu kama hawa ambao walilaghai Hillary na pia na marafiki wako wengine. Kwa hivyo jua shilingi yako kama haiendi kwa chuo, viongozi wa chuo, wachana na hiyo. Chukua mtu ambaye unamwamini na ndio aweze kukusaidia hapo hilo jambo. Hillary, nataka kuuliza swali kwamba ndio uliona mambo yamekuwa tofauti sana, na sasa nadhania ushamalizia, sijui umefuzu ama bado?
Bado, bado.
Bado unaendelea kusoma.
Bado naendelea.
Na vile unaendelea kusoma, ni nini hasa kulingana na wasia ule ambao ulipata kwa baba askofu Cornelius Korir? Na namshukuru sana kwa baba askofu, kama unaona
The late Cornelius
Hilo wazo ambalo nilizungumza liliweza kusaidia ndugu yangu Hillary, na sasa amekuwa kipaumbele kwa kuweza kubadilisha maisha ya wale wako pale nyumbani. Kwa hivyo wale ambao wanatuwatch wakiwa pande ya Uasin Gishu waelewe kwamba Haya mambo ambao wanaingia ya kuleta vurugu na mambo ya kijinai, waelewe kwamba wanatumika vibaya. Na nataka kutumia maandiko Yohana 10:10.
Kabisa.
Yohana 10:10 imegawiwa mara mbili. Mwanzo inaanza kwamba inasema kwamba Yesu Kristo alikuja ili aweze kutupatia maisha na maisha tele tele. Alafu ya pili inasema kwamba muovu shetani anakuja kuua, kuiba. Kwanza anakuja kuiba,
Kisha
kuua na kuharibu. Kwa hivyo tuelewe kwamba kuna hiyo, tunaishi katika dunia ambayo muovu shetani anawinda, au sema anawinda kama simba, anatafuta yule ambaye hajajijua. Na ndio unasikia hizo mambo ambao Hillary anasema mambo ya wash wash. Wash wash ni mingi sana hapa Nairobi na hata kwa chuo kikuu.
Itakufanya kabisa. It will make you to be so depressed because you had 10,000 in your pocket and you lost it today.
Kweli. Na sasa wewe ni maskini.
There is no way you can get that 10,000.
Sasa unakaa hata haukuli chakula, si ndio?
You will stay in
Kwa hivyo tuweze tuelewa kwamba kwa show tuweze kuelewa hilo jambo kwamba ni rahisi sana ulaghaiwe.
kabisa. Even your true friend can be that for you.
Lakini hata rafiki anaweza kuingiza katika hiyo hali ya kutapeliwa. Kwa hivyo vijikinge sana na wale watu ambao unakutana na wao. Na wazo langu kama Bazuu ni kwamba ukiingia, tafuta kikundi cha hawa watu wa CU. Na pia hata ukiwa kwa hiyo CU angalia wengine, sababu wengine wanaingia kwa CU wakiwa pia na mipango mingine.
Kabisa.
Tuwachunge sana hawa ambao unashirikiana na wao. Hebu tuambie, wakati umerejea nyumbani baada ya kusoma hii course, umesema kwamba uliingia 2019 hii ya criminal investigation.
Yes. Yes, criminality.
Sasa ni karibu miaka 3. Ni mambo gani ambao umeyaona na yanaweza badilisha wale vijana ambao uliwacha pale nyumbani?
Kitu ya kwanza, one thing that will help us, we should start encouraging and interacting with those young people, because young people are the future of tomorrow, and tomorrow's future is the determinant of starts today and determines how good it be.
Yes. True. Starts today. Yes. True.
You know, what affects us as a youth is that we want the things so easy, very fast.
Very fast, haraka.
And you know, producing the quality thing takes time. It requires you to fail several times for you to uplift it the best.
Yes.
Another thing is that working in efforts,
Yes.
our efforts are not useless.
True.
They are not poor, but does not need you to be competing with someone.
Kweli. Si ya bure.
Just start with God.
No, no, no. Wewe fanya jinsi ambavyo Mungu amekubariki.
Start with God and end with God.
Yes.
One thing in the society is that if we wanted to end this thing of irregular, massive killing crimes and all those, we should start strengthening administration sector, because even for us to end corruption, we should start to strengthen administrative sector.
Yes. Yeah. Yes. Kweli.
Why? Administration is the founder field of getting the evidence for someone to be charged.
Yeah.
But if you tamper with evidence, there is nothing you will get.
Inakuwa vigumu kuweza kushtaki mtu.
It will be, yeah.
Lazima kuwe kuna wale washahidi na pia hiyo evidence ambayo unazungumzia.
Yeah, and again, another thing is that our parents, we should be very watchful on helping our children.
Wazazi wetu. Our children, yeah.
If I can ask you, Mr. Basu,
Ndio Bazu, kweli Hillary.
today, you are a father, you are a father.
Mimi ni mzazi, mimi ni baba.
I've seen several fathers at home that when a boy child came to you and asked you for something,
Kwa ushauri.
kwa ushauri, another thing, you do not have time to tell that person that this and this is wrong.
Yeah, okay.
You allow your children to have free time. You allow them to do whatever they do.
Ndio.
You allow in school they are insulting teachers, they're insulting other friends. But you people, you as the parents, you must be accountable and responsible for your child.
As parents, lazima muweke mguu chini na muelewe. True.
Because once you leave your child a step, you are affecting tomorrow's society.
Kweli. Asante. Ningependa tu Kutilia mkazo hilo jambo ambalo umezungumza, na nashukuru Hillary kwa kuweza maneno haya kuweza kutoka kwa kinywa chako kwamba wazazi wanazembea katika malezi.
Yeah, that's true.
Na umenikumbusha nikianza, nimeshabikia sana Father's Day.
Yes.
Na Father's Day si baba tu wa kuzaa ama, lakini ni baba wewe ambaye ukiwa katika mtaa, wakati kuna vijana ambao wanakuangalia wewe ukiwa mfano kwa kutamani kuwa jambo fulani.
Kabisa. Kabisa.
Hillary mwenyewe amesema kwamba alitamani na ni sababu aliona mtu fulani. Kwa hivyo wewe, vijana wale wadogo ambao unawapita pale, na nataka kukutia changamoto kama mimi pale mimi ambapo naishi, vijana wale wamenijua kwamba kijana ikifika jioni kama saa 1 huwa sipendi kuona vijana wakiwa wanacheza mpira pale. Na kisa na maana ni kwamba hawa vijana ni mnapowaachilia watakuwa hawaelewi, wataelewa kwamba maisha ni kucheza tu.
Kabisa.
Na tuelewe, siingilii mambo ya kucheza.
Yes.
Kucheza pia ni muhimu, sababu hapo ndio pia kijana anapata ile ari na ile hali ya ushirikiano. Umeona Hillary mwenyewe anasema kwamba wakati alipoingia katika chuo kikuu hapa Nairobi, alijihisi mpweke mpaka akatamani kurejea nyumbani.
Kabisa.
Lakini ile kucheza cheza inafanya wewe unakuwa na ule uzoefu wa kuweza kutengeneza marafiki. Kwa hivyo siendi pande hiyo. Ile jambo nakuambia ni kwamba nataka waelewe kwamba kuna muda wa kila kitu. Kuna muda wa kucheza, kuna muda wa kufanya kazi yako ya ziada ambayo almaarufu inaitwa homework na mambo kama haya. Hiyo ndio mambo ambayo nataka kutia kwa wale. Na watakuja kunikumbuka wakati nitakuwa mkongwe kabisa, mzee, natembea na mkongojo, watasema na huyu mzee kuna jambo ambalo aliweka pale. Na ndio Hillary anatilia mkazo kwa wakati huu. Anasema ni vyema uweze kujua kijana wako anafanya nini. Wakati unapomwona kwa simu, muulize, mbona unakaa sana kwa simu? Muda wako kila saa ni kwa simu. Hata kama anafanya kazi, iko wakati mwili unakataa, lazima ukaweke pia hata simu, muweze kupata nafasi ya kuweza kuongea nao. Hivyo ndio wamesema hasa unapofanya hivyo basi inakuwa ni jambo la busara na jambo ambalo utaweza kuelewa nini hasa huyu kijana anapitia. Anaweza kuwa anaingia katika hiyo hali ya kulaghaiwa kupitia mitandao hii ya kijamii, na unaweza kuzuia ukiwa kama mzazi pale. Kabla tujaendelea, ningependa, kuna watu ambao wametuzungumzia ma shout out. Naona rafiki yangu kutoka pale pande za Texas, Susan, anasema show ni mzuri sana. Hillary amekuja kuzungumzia mambo mazuri sana kuhusu chuo kikuu na hizi shahada za degree, na amesema kwamba mambo si vile ambavyo unafikiria ukitoka pale, kama kwa mfano umetoka nyumbani.
Kabisa.
Na kwa wale ambao wako Nairobi pia kuna mambo pia inakuwa tofauti. Labda unafikiria, alisema kwamba atapata uhuru, atapata nafasi ya kufanya yale mambo ambayo anapenda, lakini alielewa kwamba mambo ni tofauti sana na vile ambavyo alifurahia. Lakini nataka kushukuru Hillary kwamba hata wakati alipopata mambo ni tofauti, malengo, na ndio nataka tuelewe, his focus remained. His objective was for him to get a degree. So lengo lake lilisalia pale pale, hata kama wakati mambo yalikuwa magumu kiasi ya kwamba alianza kuwa mchuuzi wa sabuni, na hizo pesa ambazo alizipata ziliweza kumsaidia kuweza kulipia karo yake ya pale chuo kikuu, na bado inaendelea. Hajatuambia imefikia wapi wakati huu, na atatuambia kabla tujamaliza show, lakini nataka tuelewe hivi, na ndio ilikuwa madhumuni hasa ya hii show ya kuzungumza kuhusu vyuo vikuu na masomo, ni kwamba unapotoka pale nyumbani ukija katika chuo kikuu, wengi watu na ile mshawasha, and we are looking forward thinking that we have a lot of freedom, we'll have a lot of free time and stuff like that. Lakini sasa Hillary ametuambia kwamba mambo ni tofauti and you need to be focused na uchange. For the parents, tuelewe kwamba when your child, kijana wako anapoingia chuo kikuu, you need to support him. Lazima umpatie that mentorship, hiyo mambo ya kumlea, ndio apate kuelewa yale mambo ambayo ndio, so that he is able to remain focused na aendelee na mafunzo yake mahali pale. Tunashukuru sana hata Pastor Eric ambaye anatuambia show iko mzuri sana, hasa Hiyo mambo tunazungumzia kuhusu shahada za degree katika vyuo vikuu, na kwa mgeni wetu Hillary ambaye amepitia, na nashukuru kwamba Hillary remained focused kwa shahada yake, and now it's just about, atatuambia amebakisha muda kiasi gani ili aweze kupata kufuzu. Hebu tuendelee na kutuambia kwamba in the life, social life yako, maisha yako ya kijamii pale na marafiki. Ulitangulia kusema kwamba ilikuwa vigumu kutengeneza marafiki, lakini sasa ukiangalia hiyo mambo na mahali ulipo, hebu tuelezee imekuwa namna gani?
Okay.
Sababu pia marafiki huchangia kwa mafunzo na masomo yako na maisha yako pale katika chuo kikuu.
Okay, thank you, thank you, thank you, Basu. Kwamba in school, the first day I met friends when we were in Freshers Night.
Oh, Freshers Night, eh?
Freshers Night, that's welcoming of everyone for you to interact.
Ndio.
The school holds you together, for you to be introduced that this and this is going on in the school. So that day I met a friend, guy, we talked. He's from Murang'a.
Hiyo ni Freshers Night, eh?
Yes.
Aha. Huandaliwa ni chuo.
Yeah, huandaliwa na welcome
ya kuleta sasa hao wale ambao ni wageni ndio wameingia mara yao kwanza, eh?
So I met this guy, Davison Njoroge from Murang'a. This guy, we talked.
Yes.
But it's a class of business management.
Yeye anasomea.
So he talked to me that be careful. Try to strengthen my heart that be careful. This place, do not know anyone, but be careful. So I continue when people are in games, I'm going to games. We are
Michezo michezo hivi.
So that's what the day we met with many gangsters.
Marafiki wengi. Oh, okay.
So these people, they are living outside the school, but they are in a private mansion of the school. So I visited them one day. These people are alcoholic.
Ni walevi.
But I thank God, I myself have never even smelled A sip of an alcohol.
Hujawahi onja.
Despite the friends I had were alcoholic, your peer pressure in university, you admiring What other people are wearing, And you are, you know, the position, the striving step, your financial.
Ushawishi mkubwa. Unatamani. Unapiga mahesabu.
Ile Unaweza jikimu, vile unaweza jimaintain, sio vile mwingine anaweza jimaintain.
Kweli.
And you have them as a friends. So you will be feeling that you want to be like them. That's where the peer pressure enters you.
Inaingilia, ushawishi mkubwa.
So this is where we were traveling. We used to travel a lot. We were going to Nyeri Lounge, we are going to Kiva Ranch, this ranch. But
Na hii pesa yote ya kutalii huku kote zinatoka wapi?
We're calling our parents. I'm calling my father that this and this.
Wazazi sikieni.
Well, you know, a child does not tell you the truth until the day if that child understands you. I'm sorry because I called my parents when it was in 2019, that on early October. Told my father, "Please send me something small. I'm trying to do this and this." Then he sent me 3,000. Then I called my sister. Told me, I told him I have something that I miss. So I wanted to have to buy this something. It's compulsory
And it's urgent, ni ya dharura.
Then it sent me 2,000. That was 5,000. And then I was at this trip, we were at a company of 10 men and six ladies. So we were going into, we book a vehicle. This everyone was contributing 2,000 shillings.
Yes.
So we were fully enjoying. We went with our money. We went there. But I thank God, it was only me who was collecting the clothes of these people, everything. Then I put the vehicle, the phones. If I was a thief, I could have stolen everything of these people. But I say that these people, it's bad.
Kweli.
But I came.
Lazima uonyeshe mfano.
I took these people, we came.
Na hii wakati wote wanabugia mapombe.
Yeah. Because in school you have free time. You can do whatever. Even you can attend class or you cannot attend.
Hakuna mtu ambaye anakushurutisha kwamba enda kwa class.
Yeah,
ni wewe ufanye maamuzi yako mwenyewe.
It's you to be accountable and responsible for your life. Because there is no one who is responsible for your life in university. It is you yourself to take A step further and think that where have you come from?
Yeah.
And I can challenge you in three things.
Yes.
There a word called what and why and how. These three things carries my heart.
Ya, mambo matatu. Yes.
One, what do I expect in this position and what do I expect of tomorrow?
Yes.
We all go to university.
Nini hasa unahitaji wakati huu na hapo baadaye?
We all go to university expecting that when we complete, we get the graduate, we graduate with crowns and all those things.
Kutoka na shahada.
We come, we get a good job. But the repercussion behind this are very hard.
Hiyo mambo hiyo yote ni makubwa sana.
But if you do not have strong heart in God, you will not overcome this.
Umezungumza jambo muhimu sana,
Yes.
Hillary, na ukaweza kuleta bayana mambo yale ambayo yamekithiri katika vyuo hivi vikuu. Na nazungumzia mzazi ambaye anatuzungumzia, na kabla hata niendelee, nataka kushukuru Grace Jenga ambaye yuko katika anatutizama. Asante sana Grace, umekuwa ndani sana kwetu. Big shout out kwako. Alafu pia Rachel Wanjiku yuko katika CBD pale Nairobi, ambapo ulikuwa unasema uliona watu wengi, na pia anatushabikia sana, anasema yuko ndani ndani ndani. Asanteni sana. Na nilikuwa nasema nini kuhusu wazazi? Elewa kwamba wakati kijana wako ama msichana wako anapiga simu ili aweze kupata pesa kutoka kwako, mara nyingine wanachukua hiyo simu kwenda katika, kama vile Hillary amesema, wakienda kufanya ziara na hapo. Na vyema ni uangalie wakati kama course ilisemekana kwamba itamalizika kwa muda fulani, ukiona unazidi, basi uelewe kwamba hapa kuna changamoto, na ni vyema uweze kuweka mguu wako chini, kalisha mtoto wako upate kuelewa ni nini hasa. Hillary amesema mwenyewe kwamba ukiwa pale shuleni hakuna mtu anakushurutisha kwenda kwa class, ni kwa hiari. Kwa hivyo ukiwa hauna msukumo, yeye mwenyewe amesema waliingia kufanya hayo mambo yao ya ulevi na mambo kama hayo, lakini mwenyewe hakugusa. Kwa hivyo ni vyema tuelewe, hata wewe kijana ambao unatutizama, maamuzi yako ni muhimu sana.
Kabisa.
Na Hillary aliweza kufanya maamuzi, na ni nini hasa ilikuwa inamsukuma, na ndio hata nimemsimamisha, ni kwamba yule aliye ndani yake Mungu aliweza kumpa hiyo kiasi. He gave him the self control. So you need to have a lot of self control. Wakati unang'ang'ana huko usome ndio ukuje kwa chuo kikuu, elewa uhuru upo, lakini huo uhuru uko nao una gharama. That the freedom you have has a cost.
Kabisa.
And sometimes you pay it so dearly. You might end up even not graduating. And he has said, he has talked about three: why, how, and what.
And what? So I've explained what.
Ndio, ame explain what, tuendelee.
Let me explain why. Why have this happened to me?
Hili jambo ambalo, yeah.
Why have this, even you yourself, when something happens to you, ask yourself, why have this happened?
Ndio.
And why do this happen constantly, if it is a constant thing? And then why have this come in this time?
True. Kweli.
So, and that is the time where you will sit down to look for a solution. Because everything happens either inversely proportional to you or directly.
Directly proportional.
But you should not look everything on a depressive mind. You should stand positive in every challenge.
Yes.
Even God tells us that be thankful. Even though it is a difficult time, you should be thankful.
True. Kweli.
Because it has happened to encourage your heart. Like if I extend further in our university, I joined these friends and I have changed only 4 out of the 13 people.
Yes.
And I thank God that those are men. Ladies, they were not bad because, you know, ladies, when they have financial problems, they end up into relationships.
Yeah, yes.
And I'll come and talk about, I'll talk about further relationships.
Yeah. Hiyo ni siku ingine, muda producer ananiambia muda unatupa kisogo.
Okay, let me.
Lakini sawa, wewe zungumza tu.
Okay, so on those challenges you go through, just ask yourself why.
Yes.
Then I go to how.
Yes.
How did this happen?
Yeah, la tatu sasa.
How? How am I going to solve these things? That's where you will get the solemn Solution of everything.
Yes.
It's not, you see, even pursue many young universities students, they kill themselves. Why?
Wanasongwa na mawazo.
Because they are depressed because of financial problem, because they are depressed because of relationship. You know, these people, these young people, they are lively, walking smoothly.
Oh, kweli,
When you see your daughter at home, you are seeing him walking smoothly, but you do not know that person is dying inside because of relationship breakup.
Ile mambo ambayo Inside. Wow. Kweli.
These people, they are depressed because when you go to school, when he or she calls you, but that, "Dad, I need some money." You know that call, it will take 2 to 3 weeks for you to be served because parents think that when you have gone to university, when you have an ID, that's the time you can stand as a person.
Yeah, as a person, eh.
But that's where we still need to hold our children, to work with them.
Lakini ni wakati unahitaji wazazi kutembea. Wow, Sawa, asante.
Another thing is that we have almost five to six challenges in university. One challenge is about financial problems that will lead you to think, but you should be positive in thinking of what shall I do to get money.
Ukosefu wa pesa. True.
Another thing is that this will cause to relationships that will lead you to kill yourself.
Yeah. Ya pili,
Because when you break up, you have invested so much in a relationship, and that was your first love.
So much.
And you know, first love breaks people's heart.
Na inashika, eh.
That's the first.
Mapenzi mauma mchanga.
Hey, that's the hardest feel.
Ndio.
Another feel is
Ya tatu sasa.
Feel of broken tie. This feel is about time management.
Time management, eh. Uangalifu, kuangalia muda.
Time management. And I can explain this further. Everyone needs is different from our point of view.
True.
Every time serves you in university, you can cover a wide content until you feel that this is tiresome.
Kweli. True.
For you to balance yourself, that you are balancing, you are doing this job and this one and this one. For you to do that, you need to be structurized in a structured manner.
Lazima una mpangilio kabambe ambao unafanya hii muda nakuwa kwa class. Huu muda kama vile Hillary mwenyewe alisema kwamba ndakuwa nikichuuzi masabuni. Huu muda ndapata labda kuwa na rafiki yangu. Huu muda ndaenda kwa maktaba kwenda kutafuta utafiti kuhusu, alafu huu muda ndakuwa tena online nikifanya hii kosi yangu. Mambo kama hayo. Lazima uwe na mpangilio kabambe.
Okay, in time management, I cannot in university, maybe lecturer is teaching. You have Wi-Fi everywhere. We have bed, you have bed something that you have gone to betting, you have bet your thing.
Umecheza kamari.
So your mind is not in class. It's fully thinking that With that bed itaweza ungua, inaweza pata.
Kwa class, inaangalia.
So stop serving two masters at a go.
Two masters, Time management, jua huu ni wakati wa kusikiza vile ambavyo mwalimu anafunza, mambo ya kuwekelea ndakuja kuangalia baadaye. Haya, twende kwa nne sababu ya muda kidogo unatukimbiza.
Ya nne is about social challenges, and I can go about relationship that I have talked about. Then there is another one that I can explain about roommate.
Tano, Ule ambaye mnaishi na yeye uchague kwa makini.
I am talking this of roommates for people who are in public university, who are being over the hostels in school.
Public, Mahali pa malazi, uchunge yule ambaye mnapanga hiyo nyumba pamoja, umchague kwa makini sana.
Be very, you not huwezi choose mtu mnalala naye, but that's where you need to be strong and firm, because we are in the world of a lot of things. You may find different people in that roommate, but you yourself, be yourself.
Kweli.
Start by working by yourself. Be yourself. Stand by yourself. Even though it's by difficulty, stand by yourself.
Kweli.
And if you have something hard, just strengthen your hand to someone who is professional in that sector, or you can go to church. We have fields in church that you have in this kikao, this kikao. You can look for, like in Kama, you can go. If you are a member of Anglican, you can go look for a Kama chairman. Talk to him.
Yeah, he talks to you. Aweze kupatia malezi.
Talk to youth chair. Then those people may will look, or you can go to a clergy reverend to talk to him that I have this problem, or talk to her that I have this problem. How shall I do?
Nafanya nini?
Can you help me in this?
Umetutia changamoto, asanti.
Please to open your heart, open a room for yourself, for other people to, because if you continue closing yourself in a You will be so depressed in mind.
Itakuletea msongo wa mawazo.
And whatever we see in our eyes is impulse reflective
in our minds, yeah, kweli, yeah.
So that
Macho ni mlango. Asante sana Hilary.
Yes.
Hukusema ya mwisho kabisa, lakini sijui kama ya mwisho ya sita.
I'll talk ya mwisho kabisa.
Na ndio tuweze kumaliza show ya leo. Lakini nashukuru kwamba sana, kama bado anatafuta, labda ataweza kukariria. Amesema kwamba ya kwanza ni tuweze kuelewa muda ni jambo la muhimu sana. Ya pili ni mahusiano, wale watu ambao mahusiano ya kimapenzi ndio amezungumzia. Vijana wengi wanajipata na kusongwa kwa mawazo sababu ya kuwekeza, sorry, kuwekeza ambao wamewekeza katika hiyo mahusiano ya mapenzi kiasi ya kwamba inafanya masomo yao kudorora na kupata, unapata wengi wanarejelea katika units zao sababu hawakupata nafasi. Ya tatu pia ni social, chagua yule mtu ambaye mnaishi naye katika nyumba za malazi, sababu pia wengine wanakuja na mambo mengine. Unaweza kuwa mtu labda mko peke yake, lakini usiku analeta watu ambao ni wa tabia ambazo ni potovu. Kwa hivyo tuweze kuangalia hilo jambo. Ya tano ilikuwa ni gani?
Tano ilikuwa about, tumeongea social challenges.
Social challenges, changamoto za kuishi, unazimudu kivipi? Alafu tena pia alisema kwamba changamoto ya kwanza ile ambayo ndio inachangia kwa pakubwa ni ile ukosefu wa pesa. Kwa hivyo tuelewe ile shilingi ambayo mzazi anakutumia uweze kuitumia kwa ile njia ambayo inahitajika, na unapofanya hivyo inakuwa ni jambo la busara sana kwako.
Sasa Basu, Ya mwisho kabisa, naongelelea about harassment.
Hilary.
Harassment in universities are very high. Sexual harassment, bullying and all those.
Na niulize, umezungumzia kuhusu hiyo na nilidhania vijana wa kike ndio wanakuwa sexually harassed. Hata vijana pia?
Kwa vijana, unaweza fanya kimapenzi na huyu msichana. Msichana anaenda kupendana na mwingine. Hapo ndipo unavuliwa, unapewa kitu inafanyika in criminology, we call it victimology. You are being victimized for you to not speak these things, for you not to enter to be close to that person. This up starts in harassment, inafanyika mostly in ladies, but some in men.
Oh, in men, okay.
But 30%
Kwa hivyo wewe ambaye uko na kijana msichana wa kike, aelewe kwamba atajipata katika hiyo hali na lazima aelewe vile ambavyo ataweza kumudu hiyo hali.
Haswa vijana, wasichana naomba sana because mnapokaa in hostel, and I'm very sorry to say this, but I'm hoping, unapokaa in an hostel, mko 16 kwa hiyo hostel.
ndio,
Let me use something to explain.
Yes.
You are 16 in an hostel, three are having relationship with your fourth year students or third years, because mostly third year and fourth year, they are looking for first years. So these people, they try that you are very responsible. So they come at night
Oh, okay.
to stay with their loved ones. That's the time that they come with their friends and they force you to do it. They threaten you that if you will not do this, we'll kill you. That's how harassment goes on. And these ladies, they do not speak of it because they fear that when I speak, who will I still love me?
Okay.
But there is justice, you will be served.
Sawa.
Just be open, go to the institution silently and just explain to them, and these things happens, but do not be silent because many people are silent and they die.
Na uweze kusema, Wanakufa.
They die, they end up being killed. So you should not, if you security start by yourself.
True. Usalama unaanza na wewe.
Kabisa.
Asante Hilary. Asante Hilary kwa kuweza kuja. Umezungumza mambo ambayo ni ya kina na changamoto ambao zinapitia, na labda tunazungumza, najua hii show imepata kijana ambaye yuko tayari kwa chuo kikuu na labda anapitia hili jambo, sababu haya ni mambo ambayo yamekithiri katika vyuo vyetu vikuu na wanapitia, na ndio sababu tunaona vijana wanajitia vitanzi na unashindwa, huu kijana alikuwa kwa Aling'ang'ana akaingia chuo kikuu. Mzazi anafurahi huko akijua kwamba kijana wake ni miaka tu kidogo aweze kufuzu na shahada. Lakini hakuna jambo ambalo linatia hofu kwa mzazi wakati anaona kijana ambaye alikuwa katika chuo kikuu anarudi nyumbani akiwa ndani ya jeneza.
Kabisa, ni vibaya kabisa.
Ni jambo ambalo linatia hofu sana. Na ndio sababu hii show ambayo imekuja, na nashukuru Hillary, nilikualika ukaweza kuja na umezungumza mambo ambayo ni ya kina sana. Kwa wale ambao wamekuwa wakiwatch, nadhania imekuwa ni ya kuwabariki sana.
Kabisa.
Amezungumzia mambo mengi mengi sana, na sababu muda hatuna, ningependa labda nitamualika tena aje ndio azungumzie kwa kina mambo ambayo vijana wanapitia wakiwa katika vyuo vikuu. Lakini la muhimu ni kwamba ukisalia katika malengo yako, basi utapata kufuzu kama wengine.
Kabisa kabisa.
Muhimu ni kwamba wewe uweze kuelewa na upatane na ushikane na watu ambao watakusaidia kuweza kufika hiyo hatua nyingine katika mafunzo na masomo yako. So asante sana Hillary Kiprop kwa kuweza kuja na kuweza kuzungumza pamoja nasi na kuzungumza hata na watazamaji wetu, na wengi wametumaini kwamba imekuwa ni show imekuwa ni ya kuwabariki na pia kuwafunza wale ambao wanapitia hizi changamoto, waelewe kwamba kuna mahali unaweza kukimbia, kuna ma dean of students, na pia kama dean of student anakataa, hawezi kuwa ni wa usaidizi, anajua ataweza kuwa pia ndio anachangia mambo kama hayo.
Kabisa.
Kuna njia ingine mbadala ambao unaweza tumia. Mwisho haujafika. Na kwa wazazi ambao wako na vijana wetu ambao wako kwa vyuo vikuu, elewa kwamba Hillary mwenyewe amesema ni kijana, lakini hakututajia umri, lakini atatutajia tu sasa hivi. Elewa kwamba ndio alipata, kijana wako amepata ID, sababu katika taifa letu la Kenya wakati unapewa kitambulisho inasemekana kwamba wewe ni mtu mzima, lakini mwenyewe amesema kwamba huu ndio muda wanahitaji usaidizi mkubwa sana kutoka kwa wazazi.
Kabisa kabisa kabisa
Kwa hivyo ni vyema upate nafasi, we mzazi ambao unatutazama na we kijana pia, enda uzungumze na mzazi wako. Mzazi wako anakupenda na angetamani sana na angefurahia. Mimi nikiongea kama bazuu mzazi kwamba ningefurahia sana kijana wangu akifuzu na nikienda katika hiyo hafla ya wakati wanapotuzwa tuzo zao za shahada zao ama vyeti vyao vya diploma ama degree. Ni jambo ambao ni la kufurahia Mwenyezi Mungu. Mungu angali na mipango mema. Namalizia na kusema kwamba na kunukuu mstari wa Yeremia 29 mstari wa 11 ambao unasema Mwenyezi Mungu ana mipango mema juu yako. Haijalishi yale ambayo unayapitia. Hillary ametuambia mgeni mwenzetu hapa alipitia hali ngumu ya kifedha, lakini amepata kumudu tangia mwaka wa 2019 na sasa tuko mwaka wa 2022. Amebakia tu kidogo kufuzu katika hiyo shahada ambayo mwenyewe alitamani kuifanya. Na tunashukuru Mungu akubariki na akutende, na tunatakia kila laheri, na wakati ukifuzu tukatualike tukuje tukule hiyo keki na mchele
kabisa kabisa kabisa, ndawalika vile vile
hapo pia tufurahie kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia.
kabisa Mr. Basu, ndawalika.
Ndio, labda useme jambo, labda umepata shout outs hapo.
Naona shoutouts imepanda sana.
Okay.
Nawashukuru sana, hii show tumewatchiwa na watu wengi sana.
Asante.
Naona hapa Eric Kirwa anasema Eric Kirira na Eric Kirwa wanasema this show, great show, great guy following it a bit.
Kirira. Yes.
In a great show. We have Chem Chem saying great show, pursue some of us decisions that comrades make in campus determines their future.
True.
That's true. That's great.
Asante Jem Jem.
I sound that person is with a great club. And then we have Rael Wanjiku in Nairobi CBD says tuko tuned in karibuni sana.
Asante.
We have Manoki Best Westlands Nairobi is saying, my great brother, I salute you so much. We stand in the same school and it's great that I see you in this show.
Thank you.
Great to reach all these people.
Asante.
Then we have Grace, and also many people, I cannot pass all of them.
Wa mwisho. Yeah.
But I can say in finalizing that there is no person who is responsible in such a place that let no one tell you that when you go university you will be a responsible.
Yeah. No.
Responsible person starts with you.
yourself.
Thank you. Asante.
And another thing to end is education is like a piece of land. A piece of land, it is good, but it does not produce something Unless you Plant and do something on it.
unless you plant. Lazima upande. Yes.
So practice to harvest in education to adventure the best for tomorrow.
Amen.
We are fighting in this world with our fair hands, but the reward are coming from the Lord.
Good.
Start with God and end with God, and Everything will run smoothly.
And end with God.
For you to overcome a lot of challenges, you need, first of all, to hold yourself in the sight of the Lord, and you will move on very well. For you to Overcome these challenges, start with prayer.
Thank you. Asante. With prayer.
Submit your submission to God, and God, even though God may take long to answer your prayers, but God may answer your prayers using different people.
Will lead you. People, yeah.
So, Mr. Pasu, I thank you for this show.
Thank you.
Thank you so much for hosting me in this show.
Thank you, Hillary.
It's a great pleasure to be in this show.
Thank you. Thank you, Hillary.
It's so good and so nice.
Asante. Asante sana Hillary. Mungu akubariki na akutende mema. Na kama kawaida yetu tutamalizia kwa maombi na pia kutakia kila la heri wale ambao wanatuwatch kule pande za nje. Waelewa kwamba hii ni Nyota ya Almasi, kawaida inakuja kila Jumatatu kuanzia saa 7 hadi saa 8. Na wingi wa matumaini ya kwamba hii show imekuwa lit na imekuwa ni ya baraka. Tutakutana tena wiki ijayo. Letu ni kuwatakia wiki ambayo ina baraka na kibali chake Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru producers wetu Nick na Bihum na pia na director wetu Jackie na Mam Naomi kwa kutupatia nafasi ya kuweza kupeperusha hii. Mwenyezi Mungu na awatende mema. Hebu na tuombe. Mungu na Baba yetu ishie milele, mara tena tumekuja mbele zako. Tunakushukuru kwa nafasi hii murwa ambao umetupatia ili tuweze kuzungumza mawili kuhusu changamoto na maisha ya mafunzo na masomo katika vyuo vikuu. Tumeelewa kwamba kuna changamoto nyingi, lakini mwenyewe umetuhakikishia kwamba tunapokualika katika hizo changamoto mwenyewe unaleta suluhu. Tunakushukuru Baba kwa hayo. Tunaweka vijana hao wetu ambao wako katika vyuo vikuu na wanapitia changamoto, mwenyewe tunaomba kwamba uweze kuwanasua kutokana na mitego ya mwovu shetani. Na pia kwa wale ambao wamepangia kwenda huko na wanadhania kwamba itakuwa ni muda wa uhuru, waelewe kwamba huo uhuru una gharama. Zaidi tunaomba kwamba neema yako iwatoshe wakati wanapopatana na changamoto, wajue kwamba haya ni mapito tu. Zaidi wewe utawajalia na wataweza kumalizia. Tunakushukuru Baba kwa haya yote. Tunaweka hawa vijana wote mkononi mwako na kuomba kwamba jinsi ambavyo waliingia wataweza kumalizia na kuweza kufurahisha wazazi wao na hata na wao, na pia waweze kutoka ili waweze kusukuma gurudumu la taifa katika karama na neema hizo ambazo umewakabidhi. Tunakushukuru Baba kwa hayo yote. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni katika jina hilo takatifu la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amen, amen, amen. Asanteni sana.
Asante sana kabisa. Thank you.
Niĩ Zuri Court. Ĩni hakĩrĩ kuo ndĩ. Gũkũ wĩra wagĩrĩte kwagĩra wĩ sawa biũ. Ngwĩraga ũyũ mũtũrĩre ũrenda gwĩbanga. Ta imagine wĩna kanyũmba gaku ga 3 bedroom master en suite, ũhurũkage ũguo hatarĩ mũndũ mũragiana, kana onawe ũtuĩke landlord.
Karibu Zuri Court, nyũmba cia 3 bedroom master en suite iria irĩ kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway ũingĩrĩire bara ya gũthiĩ Maraba. Craven Estate nĩ marakũhe special offer ya 3.75 million wagũra cash kana 3.99 million ũkarĩha deposit ya 2 million, balance ũkarĩkia na mĩeri 8. Tũhũrĩre thimũ 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality.